Na ripoti kutoka katika eneo la Kingolwira, manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam, ambapo usiku wa kuamkia leo imetokea ajali katika eneo hili. Mtu mmoja amefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa katika ajali hii. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutoka Morogoro. Mimi ni Jacob Sonyo.
Kama ulivyopata taarifa kwamba kulikuwa na ajali ambapo hospitalini kwetu tulipata majeruhi wanane siku ya kuamkia tarehe 19 leo ambayo ilitokea usiku. Kwa hiyo hao majeruhi wanane, watano walikuwa wanaume, watatu walikuwa ni wanawake. Miongoni mwa watano mmoja ndo ambaye yuko serious kidogo, lakini madaktari bado wanaendelea kuendelea na tiba na matibabu ili aweze kupata uaweni. Lakini pia tulipata mwili mtu mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wasafiri ambaye ni marehemu, sasa hivi yuko mochwari.
Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliweza kufika kwenye eneo la tukio na kuhakikisha kwamba tunaweka zoezi la utayari wa kuhakikisha kwamba lisitokee tukio lolote zaidi ambalo lilikuwa limetokea, kwa maana kwamba lori linaweza likasababisha tena tatizo lingine, kwa sababu limebeba mafuta ya petroli ambayo pia ina hatari, inaweza likalipuka na kusababisha matatizo makubwa zaidi. Sisi kama jeshi tuliweza kufanya hilo, kuweka standby na kuweka mazingira salama ili mambo mengine ya kimaokozi yaweze kuendelea na kufanyika vizuri, na nishukuru Mungu mambo yote yalienda vizuri na tuweza kudhibiti yale mazingira ambayo yalikuwa ni hatarishi, ambayo kutokana na lori lenyewe lilivyokuwa ilikuwa limegongana na basi. Kwa hiyo lolote lingeweza likatokea, lakini kama jeshi tuliweza kuwajibika kama inavyotakiwa na kuhakikisha kwamba mazingira yako salama.
Kwa hiyo baada ya uchunguzi, chanzo cha ajali ni dereva wa gari namba T 960 DSV na tela lake namba T 800 DSV, yeye alihama upande wake wa kushoto kwenda upande wa kulia zaidi na kusababisha kukutana na lile basi ambalo lilikuwa linatokea upande wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuwa amehama upande ule alisababisha hiyo ajali na kuingia upande wa mwenzake, na lile gari kali limedondoka. Wakati wa kudondoka, kwa sababu liliacha njia, lilienda kuangukia gari lile la polisi, likawa limesababisha kuwa na uharibifu. Kwa kuwa tunafahamu, tunatambua na sisi tumesikia habari kama hizo kwamba kuna mtu mmoja aliyefariki ni mtuhumiwa. Hili swala tunaendelea kulifuatilia kama lina ukweli au namna gani, tutawaeleza.